Kuhusiana na biashara, lakini kwenye mitandao. Sawa, unaweza ukawa umeposti nani picha yako kwenye Instagram, umeposti sehemu picha yako anywhere, alafu mtu anakuja, mara nyingi ni Insta, mtu anakuja pale chini kwenye comment anaweka biashara lake pale, biashara lake, yani anashuka pale biashara kwenye comment yako. Sasa watu tabia ya baadhi ya wafanyabiashara kwenye social media kuweka matangazo kwenye posti za watu. Mnazionaje?
Utakutana nalo pale. Ushaposti picha yako mwenyewe, pambe mwenyewe, natangaza DADAZ yako hapo, basi tukutane mida fulani saa 5. Mtu anakuja dalali wa viwanja. Viwanja vinapatikana Goba, vinapatikana sijui Tegeta, namba za simu hizo, viwanja vina mabonde. Kwani si ufungue akaunti yako binafsi alafu ufanye hayo mambo? Mpaka uje kufuata watu wenye majina yao mjini, ndio labda ndio utapata nani platform kwamba kuna watu wengi hapo utapata wateja au vipi? Mimi kwa kweli mimi sipendi. Comment kile kitu ambacho kinazungumziwa basi pale. Kama mtu ameposti mada yake au ameposti kitu fulani, nenda katika mtiririko ule ule. Asa unakuja kuleta matangazo yako hapa, unauza dawa za nguvu za asili, sijui pale kuna pale irudi, sijui tunatoa, tunapunguza kitu gani. Inahusiana nini jamani? Tujiongeze jamani, punguzeni tu mtie mchele.
Mwanne, mimi weekend hii nimepata comment aisemi mwenyewe nikatetemeka kidogo. Right? Yani mtu Yesu wangu, Yesu wangu.
Hilo tangazo naomba tulisikie.
Eh, nalisema.
Siwezi kulisema. Yani ni ye Mungu Baba. Yani mimi mwenyewe nimeona nikatetemeka hivi kidogo. Nikasema toba ya Rabi.
Na tuambie na sisi tutetemeke. Tuambie na sisi tutetemeke.
Hawezi kusema.
Hamwezi. Yani kuna zile page zile zipo za mambo ya ajabu zile.
Atutetemeshe na sisi.
Sasa mtu anafanya biashara yake ile, unajua ile biashara ambayo hairuhusiwi.
Ndio.
Kaja pale kwenye komenti yangu anauza. Unaelewa eh? Anauza. Yani anauza mwili kwa kifupi. Ndo kaja kujitangazia pale.
Ndio. Kwenye comment yako wewe. Kaona Boke huwa na watu wazito wazito huyu.
Alivyoandika sasa.
Kwa hiyo
Alivyoandika sasa ndo ambapo ameniacha amenifanya natetemeka hivi.
Atapata huku huku.
Mungu wangu, naenda kuona sijui ya yani
Ni
niliburok
mwendo wa broke.
nikasema si, wewe. He, yani that was hawa matangazo kila siku mimi naonaga.
Msije ukaonekana wote wale wale bure hapa.
Yes, sawa wanatangaza. It's not cool, but yule ile biashara yake ile alikuja pale kuiuzia.
Kwenye nani post yako.
Yeah. Kwa sababu wow, yani hata hao followers wangu waone kwamba mimi kuna najihusisha na mtu kama huyu.
Unajihusisha.
Yani how mimi page yangu ni private.
Vibaya tena.
I'm like, how did I allow this person to follow me? I think labda alikuwa na account nyingine, baadaye ndo akaja akaibadilisha.
Akabadilisha jina.
Yes, kwa sababu I would never, yani I wouldn't have allowed hiyo hapo kuna kunifollow mtu wa namna hiyo.
Akaibadilisha basi.
Maybe binafsi Boke mtu kwanza akinifollow na nataka kumwangalia kwanza. Unamkuta mtu eti nakufollow kuja kumwangalia ana posti sufuri.
Sasa kama followers wakiwa wengi, unajua unakuwa unashindwa kwenda kuangalia kila mtu.
Huyo wengi utaangalia ngapi mwane?
Lakini tulienda
Mimi wakati mwingine huwa natengaga muda.
mtaani tukauliza baadhi ya watu, tutarudi kwenu kina Sara, baadhi ya watu kuhusiana na tabia ya watu kucomment biashara kwenye posti za watu.
Ni jambo ambalo sio zuri kwa sababu unakuwa unatumia akaunti ya mtu ndivyo sivyo. Kwa mimi maoni yangu, naomba watu wote ambao wafanyabiashara ambao wanatumia akaunti za watu kuiba kama picha au kufanyaje, waache huo mfumo, watumie mfumo wa kawaida kutengeneza kama akaunti zao au vipi, itakuwa inapendeza zaidi.
Kiukweli tabia hiyo sio nzuri, kuposti matangazo yako ya biashara katika page ya mtu mwingine. Ni vizuri zaidi kama una matangazo yako ukaenda kumuomba akutangazie au mkakubaliana wenyewe, bwana, mimi nina tangazo langu fulani, nikifanya hivi dili likitiki tutagawana percentage fulani, lakini sio kwenda kuposti tu. Pengine huyo mtu labda hayupo interested na hicho kitu ambacho unakiposti wewe, au labda analimitiwa na mtu fulani katika akaunti yako, bwana, hutakiwi kufanya hiki na hiki. Inaweza ikamkosesha ye mwenyewe kuendelea na mambo yake.
Si kitu kizuri, na watu wengi sana huwa wanatumia hii nafasi, lakini unakuwa unamdisappoint mtu katika kazi zake au katika biashara zake. Unajua, unaweza ukaposti kitu kinakutengenezea wewe faida, lakini kwa mwenzako ambaye yeye ndo mwenye sehemu yake au ndo mwenye hiyo niseme blog labda niseme Instagram yake, unaweza kuwa unamfanya kupoteza watu wake ambao tayari kashatengeneza fan base nao kubwa. Kiukweli inaumiza sana. Ni bora mwenyewe awe anakusapoti au anajua katika hicho ambacho unakuwa wewe unakifanya.
Right, baadhi ya maoni ya watu kuhusiana na hii watu kuposti matangazo kwenye posti za watu. Mbea wenu official anasema kawaida sio Tanzania tu, hata nje za nchi. Lakini Leonard Benny anasema wa Mbeya, kuweka matangazo kwenye posti za watu huo ni ujinga kabisa, kwa upande wangu mimi siwezi. Naye niko sasa du, mimi nikiona kuweka comment mbaya na block inamuhusu, kwa nini aniharibie siku? Lakini Reson Sniper 9 anasema siku moja nitawaambia kitu kuhusiana na binadamu ambacho hujakizoea. Kwa leo chukua hii. Abdalla Suleiman wa Manzese anasema mtu kuweka tangazo kwenye ukurasa wa mwenzake sio vizuri wala haileti maana. Unawekaje tangazo lake ukurasa wa mwenzako? Kakwambia ukurasa wake ndio matangazo ya biashara. Martha Kilani wa Moshi mjini Kiusa, kikweli Daboke inakera sana. Unakuta mtu kaposti kitu either mfano anasema labda anaposti kitu kuhusu mgonjwa anahitaji msaada, alafu mtu anakuja anaweka comment labda biashara nguvu za kiume au sijui nini. Nyinyi mnaonaje watu wanatafuta pa kutokea jamani, unajua eh? Kila mtu anatafuta sehemu ya kula, kwa hiyo
Basi mtu atatafuta hata njia nyingine ambayo haifai kutokea.
Salome.
Sidhani kama ni njia sahihi kumtumia mtu mwingine. Siku hizi hata hao watu wenye followers wengi, they are free. I mean free kuwafuata DM. Ukipeleka kama atapendezwa nayo na kama kweli una nia kufanya biashara, kutoa some amount ili na wewe uweze kunufaika ni kitu ambacho kinawezekana. Unashindwa nini kutoa kiasi tuseme cha shilingi labda 20,000 ili utangaziwe kwenye ile page in a way kwamba ni sahihi, kwa sababu wewe unavyojikomentisha pale, still sio watu wote wana tamaduni za kusoma comments. Lakini back to basic ni kwamba unamharibia mwenzako huenda reputation, kwa sababu kwa nini usifungue akaunti yako? Tunarudi kule kule, kwa nini usifungue akaunti yako ukatangaza 24/7? Unajua ni kitu ambacho nafikiri watu wanapaswa kuelewa. Alafu kitu ambacho watu wanasahau, actually nitaizungumzia baadaye, lakini the main point ni kwamba kuna watu wawili, kuna aina mbili za wafanyabiashara ambao tunakutana nao hata huko kwenye mitandao. The first type of people ni kwamba kuna wale watu wanataka kufahamika tu, wafahamike wana biashara fulani, wafahamike biashara zao zimenufaika, zimefanikiwa to this extent. Na kuna mtu mwingine ambaye lengo lake ni kufanya mauzo. These are two different people. Mtu ambaye lengo lake ni kufanya mauzo kwenye biashara lazima atazingatia the three basic things za kuweza kufanya matangazo, kwa sababu atakuwa amefanya research ya kutosha. Sasa kama umefanya research ya kutosha, huwezi kukurupuka from nowhere ukatangaza biashara yako popote, kwa sababu namna unavyowasilisha biashara yako pia it matters. Reputation ya biashara yako inatokana na namna unavyoitangaza.
Salome, usiwape mengi sana, baadaye utakuja baadaye kwenye mtukati
Yeah, that's important.
Madini hayo utatogea baadaye madini.
tunaongelea umuhimu wa matangazo kwenye biashara, utakuja kwa hapa yote hayo. Wewe una block?
Ah, mi nishaambia toka mwanzoni jamani. Watu nishafungia milango. Nimewafungia vioo yani.
Kwa sababu hawawezi waka comment.
Ehe, kwa ndo maana nikaona nisiwe, maana ningeamua kujifanya mnafiki hapa au nijifanye nishakumwona fulani.
Yeah. Hawezi.
Mtu anasema, wewe kwenye soga ya kwanza si umesema umetublock sisi umetufungia.
Tumesema mweshatu.
Kwa mimi
Yes.
Yeah, it's important.
Nisome
Boke, kuna mtu mmoja yuko Chanika Kongwale anaitwa Mgeni Mahmudu au Madata Robigisa, na akamwambia watu hao ni kuwafungia milango na mageti na makufuli ya moto.
jamani, watu wanatafuta pakula, lakini jamani mnajua watu wanatafuta pakula, ndio hivyo wanaona
kama nilivyofanya.
Kwa nini wasipate taratibu?
hapa nimeona nimepaona ka opportunity hapa, hii picha nzuri Boke kaweka hapa, watu watakuja wengi hapa. Subiri na mimi ndio hapa nimeipata opportunity niweke katangazo kangu hapo, watu wa click waende kwenye page yangu waone.
Waone.
Like you said, kuna njia nyingi za kutangaza. Labda mwingine hana hela maskini ndio anatafutia hapo hapo pa kutangaza.
Sasa siaombe.
Lakini kwenye Facebook Shije George anasema Wanakera sana, mnakera sana haswa haswa hawa wa nguvu za kiume. Lakini Nas Cholo Vita anasema nakera sana, hata baadhi ya mitandao ya simu pia nao wana tabia ya kutuma matangazo, sometimes yanatutoa katika mood.
Hawa.
Agata Mbele K First Lady in Moro Town TZ anasema hiyo tabia ni nzuri tu, maana anakuwa anakutangazia biashara yake, na kama hutaki kuna sehemu ya kufuta alichoweka hapo, yanakuwa maamuzi yako ubaki na ile biashara iliyotangaza ufute. Lakini Nicholas Chacha anasema kiukweli wanakera, lakini pia hii inachangiwa na kwamba kwenye posti zao hakuna watu wengi, kwa hiyo wanaamua kutumia njia hii kwa faida yao. Jamani, Salome amesema mnaweza mkatafuta mtu au yani unajua Insta ina nani nyingi sana, unaweza ukaweka sponsored ile ad ikawa inatokea tokea, au unaweza ukamtafuta huyo mtu. Wengine hawapendi matangazo, wengine kama unaona wengine wanapenda matangazo, sio wanapenda, yani ana time, hajibother whether umeweka au hujaweka, and then
Hujaweka
Hujaweka, it's up to you.
weka. So be careful.
yeah.
Maoni yenu tena tutakuja kuyasoma muda si mrefu. Tunaenda kwenye mtukati baadaye, baada ya break tunaongelea matangazo hayo, umuhimu wa matangazo kwenye biashara yako. Sasa hapa ndo ambapo inabidi ukae kwa makini, usikilize, sio unakurupuka tu kwenye posti za watu. Ni jinsi gani matangazo muhimu na njia sahihi za wewe kufanya hayo matangazo. Mtukati ndo itafuata.